Hamasa ya kwenda kutimiza wajibu wetu wa kuingia robo fainali, na ni wajibu ambao tunakwenda kutimiza. Sio malengo yetu sisi kuishia robo fainali. Sisi tumeshavuka huko. Kwa hiyo tunakwenda kutimiza wajibu ili tuende sasa kwenye lengo ambalo tumelipanga msimu huu 2023-24, namna ambavyo tunakwenda kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo ukiona Simba Jumamosi ameshinda, haijalishi ni idadi ya magoli mangapi, ujue Simba ametimiza wajibu wake tu. Simba hajafikia malengo yake, kwa sababu malengo yetu ya msimu huu ni kucheza hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ili tucheze nusu fainali lazima tutimize wajibu wa kufika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo swala la Jumamosi sisi ni kama tunakwenda kufanya miamala ya benki tu. Tunaenda tuna draw, tunarudi zetu nyumbani. Wala hutaona mtu akizimia, na hatuwezi kuzimia. Sio, umenielewa? Yule Ahmed Ally angekuwa anataka kuzimia, angekuwa mpaka sasa hivi sio msemaji wa Simba. Sio, umenielewa? Sisi tungekuwa tunazimia, ingekuwa mpaka sasa hivi hatupo. Kuna mashabiki wengine. Kwa hiyo kuna ushamba na ulimbukeni. Sisi sio ushamba, ni maisha yetu ambayo tumezoea kuishi humo. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya Jumamosi ni kwenda kutimiza wajibu wetu wa kufika hatua ya robo finali, lakini kuelekea kwenye malengo yetu ya nusu finali.
Kwa kuzimia ni ushamba.
Yes, of course, yani ni ushamba. Yani unazimiaje afu mtoto wa kiume unazimiaje?
Na furaha imepitiliza.
Sio furaha. Sasa sisi hizo raha tungekuwa tunataka tufanye hivi. Wewe toka umejua Simba umesikia nani amezimia Simba ikiingia hatua robo finali? Hakuna.
Okay, Jwaneng wana historia nzuri hapa na kumbukumbu nzuri wakicheza katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Simba. Sasa manake na wao wanakuja kwa kujiamini kwenye mchezo huu. Manake wanakuja kujiamini pia kwa sababu wameshapata alama hapa na manake wakaribu shughuli kuelekea katika mchezo huo. Idara yenu ya mashabiki imejiandaaje kwa kuwapa sapoti wachezaji kuchagiza mchezo huo kupata ushindi?
Nafikiri miongoni mwa kitu ambacho hatukisahau ni namna ambavyo Jwaneng waliweza kutufunga kwenye ardhi yetu ya nyumbani, na watu wanasema alkisasi alhaq, kisasi ni haki, na tutaidhihirisha hiyo Jumamosi. Ni kisasi kinakwenda kulipwa, kisasi ambacho kitakutanisha wanaume 22 kwenye dimba la Mkapa, kisasi ambacho kitakutanisha mashabiki wa mnyama wakienda kuandika historia nyingine kwenda kutimiza wajibu wao wa kwenda kuangalia Simba yao ikiingia hatua ya robo finali. Hatusahau kwamba tulishawahi kufungwa kupoteza mchezo muhimu mbele ya Jwaneng Galaxy, na sisi tuna hiyo kumbukumbu, na ndio maana tunasema hii ni vita ya kisasi, na kama wanataka kuamini kwa namna ambavyo tunazungumza vita ya kisasi, basi wewe njoo Jumamosi uje kushuhudia na tutatoa maana halisi. Hii sio vita ya kutumia magobole, sio vita ya kutumia risasi kwa watu kupigana. Ni vita ya soka, vita ya dakika 90, na sisi hatuna chaguo zaidi ya kupata ushindi. Kwa hiyo wao wamewahi kuja, tunawaambia wakaribie, wafike salama, wakae vizuri Dar es Salaam, alafu Jumamosi tutatafutia namna ambavyo kama atataka kuondoka usiku, sio wamewahi kufika. Kwa hiyo wataondoka kama ambavyo wamekuja. Sisi tunachohitaji ni alama tatu. Na mnyama siku zote akiwa anahitaji jambo lake, hakuna wa kuweza kupindua. Sio, umenielewa? Tushafanya hivyo kwenye timu kibao. Sasa mnashangaa watu kumfunga Mwarabu wa kuokoteza okoteza, wageza ulole wamezimia. Sasa ukimfunga Al Ahly wewe utakufa.
K wamesema wao ndio timu ya kwanza kumfunga Mwarabu bao 4 mpaka Waarabu wakapigana.
Sisi tumefunga Waarabu 7 hii nchi, Waarabu 7. Tumemfunga RS Berkane mpaka wanapigana. Yaani wameingia uwanjani wanapigana. Sasa wanasema wamepigana kivipi? Yaani sisi tumemfunga, yaani unajua hawa wanajiita mabingwa wa kihistoria. Alafu ndio watu wa kwanza kuikataa historia. Na ndio maana naamini pale kweli pale kuna nyuma mwiko ni akili ni wawili. Kwa sababu wao ukikaa nao wanakwambia sisi ni mabingwa wa kihistoria, tuna makombe mengi kushinda mtu fulani, si ndio? Lakini wao ndio watu ambao wanaongoza kuikataa historia. Kwa hiyo kuna rekodi gani imevunjwa mpaka sasa hivi? Simba ameingia robo fainali kumfunga mtu goli 7. Hakuna rekodi iliyofutwa. Mmenielewa? Yaani wanachokifanya, yaani katika vitu vyote ambavyo wamevifanya, hakuna rekodi yoyote ambao wameifuta kupitia mnyama. Wao wametufunga 5-1, sisi tumefunga 5-0, hawajavunja rekodi. Sisi tumefunga 6-0, hawajavunja rekodi. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu ambacho wao wamekifanya. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wao ni mabingwa wa kihistoria, lakini ndio malimbukeni wa kwanza kuikataa historia. Historia inasema Simba ameingia robo fainali kumfunga Horoya goli 7, ambaye Simba alipoteza nyumbani kwa Horoya goli 1-0. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama wao ni kweli ni mabingwa wa kihistoria, kwa nini wanaikataa hii historia isiwepo? Kuhusiana na rekodi, hakuna rekodi yoyote iliyovunjwa. Hawajavunja rekodi yoyote. Okay, hali wamevunja rekodi gani?
Wamesema wameingia robo finali wakiwa na mchezo mkononi, kitu ambacho Simba hajawahi kukifanya.
Hali mzuri na kukumbusha, Simba anaingia robo finali akiwa juu ya Al Ahly, anaongoza kundi. Sasa kuna rekodi gani ya ajabu? Wao ni malimbukeni tu. Sijui unanielewa?
Wewe bwana Ali, umezoea vya kunyonga, vya kuchinja utaviweza wapi? Wewe kila siku unazoea vya kunyonga, usindo kama hivyo, vikija vya kuchinja unazimia. Vikija hivi unataka kukata roho. Sisi sio washamba. Yaani Simba kuingia robo finali ni wajibu wetu sisi. Sio malengo ya Simba Sports. Simba Sports inaitaka kuingia hatua ya nusu finali. Yaani hata leo hii Jumamosi tukimnyoa Galaxy pale, utaona sisi tumekaa huko kwenye mavijio ya kahawa. Ukitukuta tunazungumzia maisha, tunazungumzia vitu vya maana, vitu vikubwa vikubwa. Tunazungumzia namna gani tunaingia nusu finali. Yaani utakuta shabiki wa Simba akikaa eti anazungumzia robo finali, tumeingia robo finali. Kitu ambacho ni cha kawaida. Yaani ni kawaida, yaani ni kama uji kwa mgonjwa tu, wali hakuna cha ajabu. Yaani leo sisi hatuwezi tukabishana tukaanza kujitapa eti kwa sababu ya robo finali. Kitu ambacho ni cha kawaida kwetu sisi, tunatimiza wajibu wetu tu kuingia robo finali, twende kwenye malengo yetu basi. Hicho ndio ambacho sisi tunakifanya, na ndio maana tunasema kwenye haya yote wamezimia na kuzimia, wanataka kukata roho na kukata roho, lakini cha msingi wakiamka kwenye huo usingizi ama kwenye hicho kizimio ambacho wamezimika nacho, wamshukuru Mohamed Dewji Mo.
Hawataki hapa.
Kama hawataki hao ndio wanapingana na historia sasa, wakati wao ni mabingwa wa kihistoria. Wao uone unabishana na watu wenye akili ni wawili. Yaani ukimwona bingwa wa kihistoria anaikataa historia, unarudi pale pale aliposema Bwana Manara, pale kwenye akili ni wawili.
Engineer Hersi na GSM.
Hapana, bwana rais mstaafu Kikwete pamoja na babake Haji.
Kama Kikwete Yanga.
Ndio alivyosema Haji. Ni mwananchi, kwani Kikwete ni nini? Si mwananchi? Rais wa Kikwete si binadamu na yeye? Kwani yeye ana moyo wa kupenda? Ana moyo wa kupenda na ni mwananchi. Anaipenda Yanga basi. Si umenielewa? Kwa hiyo binafsi swala la kuingia robo finali ali kwetu sio story. Yaani hata leo hii kufanya hamasa ni kwa namna ambavyo tunataka wana Msimbazi waendelee kukata tiketi. Sio kuwaonyesha namna ya kuingia robo finali. Tushafanya misimu minne mfululizo. Hii ni robo finali ya 4 tunakwenda kuingia. Sio umenielewa? Yes, kwa hiyo hakuna story kubwa. Kikubwa hapa watu wakate tiketi tu. Yaani sisi tunaenda sio kwa ajili ya kuingia robo finali. Tunaenda kwa ajili ya kutimiza wajibu, lakini kupata burudani, kuiangalia Simba yetu. Swala la robo finali yani ni kama unauliza maembe kibada kaka, yanaanguka bila upepo.
K tulipiga story kwa tuambia yule haitwi Gwede, anaitwa Bwege. Lakini bao lake ndio limewapeleka Yanga robo finali. Unamzungumziaje Gwede Joseph?
Bado ni mchezaji wa kawaida sana. Sana. Sana, yani sana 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 sana. Bado haja improve. Sio umenielewa? Ya, na ile mechi sisi angekuwa mnyama pale, tunamtia mtu goli 7. Yule Mwarabu yule piga goli 7, si unafunga Giant wa Afrika. Wewe bwana yule angetafutana. Yule alikuwa anakula chuma 7 kafu. Unanielewa? Sasa wao wakae wakijiuliza mpaka sasa hivi nani wa kushukuliwa? Majini au Gwede?
Kwani majini baadaye
Mimi sijui.
wamefurahi?
Hilo goli la 4 hilo litaka kutoka na roho ya mtu. Hilo goli la 4 hilo.
Nani?
Eti furaha imezidi, sio furaha. Wewe sema ulikabidhiwa mizigo ikakuelemea. Furaha ipi? Yaani cha ajabu kipi ambacho hakija kufanyika?
Wao kwenda robo finali cha ajabu.
Ndio uzimie. Yeye aseme bwana kuna mizigo ilinizidi, nilipewa.
Na nani?
Mimi sijui sasa, labda tumuulize yeye alipewa mizigo. Sasa unasema eti oh nilizimia eti robo finali, robo finali unazimia.
Mimi nina swali kwa upande wangu. Wenzetu wameingia kwenye mechi yao ya kufuzu robo finali na bleach bleach kichwani, ambush ya namna hiyo. Kwa Simba imekaaje?
Sisi watu wa hivyo bwana. Kwa hiyo sisi tunataka
Ngoja malizie.